Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, heri ya mwaka mpya, mwaka 2022, na habari zenu ndugu jamaa na marafiki, katika kipindi chetu cha leo cha BBS. Yani ninaposema BBS nikimaanisha kwamba Bongo Boxing Story ya nakuletea story ambayo kidogo nimeipata hapa na kuhadisia mimi kama mimi hapa. Story nilionayo ni kuhusiana na pambano ambalo lilichezwa usiku wa mabingwa ambayo ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 12 ambalo lilifanyika pale Ubungo Plaza. Pambano hilo kulikuwa na mmoja wapo mabondia ambao alicheza pambano la utangulizi ambaye anaichipukia upande wa professional, lakini kwa upande wa amacha ni bondia wa miaka mingi, anatoka katika jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ na ni mwajiriwa. Kwa maana hiyo alikuwa akishiriki sana mashindano ya madola ambayo na mataifa mbalimbali duniani. Kwa maana hiyo kwa sasa hivi ameingia rasmi katika professional boxing, lakini bondia huyu ni bondia wa uzito wa juu, sio bondia wa uzito na mwingine, ni bondia wa uzito wa juu. Kwa maana hiyo sasa hili ndio pambano lake la kwanza ambalo amelicheza. Bondia huyu anaitwa maarufu sana na anafahamika sana kwa wadau wa mchezo wa ngumi wengi tu wanamjua, anaitwa Haruna Swaga. Umeona maana huyu Haruna Swaga kusema kweli ni bondia mzuri na ni bondia hatari sana. Inabidi Watanzania tutoe support na ushirikiano mzuri, pengine tunaweza kawa tumepata bondia mzuri sana wa heavyweight atakayetuwakilisha katika nchi mbalimbali kimataifa na kuweza kutuletea sifa kubwa upande wa heavyweight. Mabondia wa heavyweight tulionao hapa kusema kweli ni wachache sana. Kwa maana hiyo kila siku wanabaki kuwa wale wale, kwa sababu miongoni mwao mabondia hao wa heavyweight naweza kukutajia kama vile Alphonse Mchomia Tumbo, yupo tu yeye siku zote, yeye ni bingwa, anaona hana mpinzani. Unaona, tunaye tena bondia mwingine anaitwa Jongo Jongo, ushaona maana ambaye yupo kule Bagamoyo Sharifu Boxing Club. Umeona, tunaye tena bondia wa heavyweight anaitwa Dickson Mwakasope. Umeona, yuko Zanzibar kule, ambaye ni mkazi wa Mbeya lakini anaishi Zanzibar. Lakini na mwenyewe vile vile haieleweki. Umeona, challenge zake hazieleweki, ushaona maana. Tunaye tena bondia wa heavyweight Awadhi Tamimu, lakini yeye amehama hapa Tanzania kwa sasa hivi, akai Tanzania, anaishi nchini Sweden. Umeona maana na maisha yake ndio yapo huko sasa hivi, ushaona maana. Kwa maana hiyo sasa huyu Haruna Swaga kuingia kwake katika heavyweight italeta support na kutoa changamoto zaidi katika mabondia wa heavyweight, kwa sababu tunao mabondia wa heavyweight, tuna uhaba mkubwa wa mabondia wa heavyweight, wapo wachache sana na waliopo hawana challenge yoyote, yani wao wanajiona kama ndio wao wapo tu kwa sababu hawana mtu wa kuwapa challenge. Kwa maana hiyo Haruna Swaga naona ameongezeka, na nategemea kabisa ataleta swaga za kisoja, ushaona maana, ili kuweza kuleta changamoto nzuri zaidi na kuhakikisha tunaendelea kufanya vizuri zaidi upande wa heavyweight. Tunamkaribisha sana Haruna Swaga katika boxing professional. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.